Ni mmoja wa timu walioatendi katika tukio la leo hapa maeneo ya Makorora. Kiukweli tumekuta nyumba ikiwa katika hatua ya tatu, nikiwa na maana hatua ya moto, na tulivyofika tu pindi tumeanza kupambana kwa ajili ya kukabiliana na moto usiweze kuenea kuleta athari nyingine, na hilo tulifanikiwa, na tulifanikiwa kwa kiwango kikubwa kutokana kwanza na miundombinu ya eneo hili ilikuwa ni rafiki, kuwa na maji ya kutosha kwa sababu kulikuwa na fire hydrant jirani. Kwa hiyo ilitulazimu, lakini ilitufanya tutekeleze wajibu wetu katika ufanisi unaostahili. Lakini kikubwa bado tunawahimiza sana wananchi utoaji wa taarifa. Utoaji wa taarifa umekuwa kidogo wa mashaka mashaka, kwa sababu mpaka tunafika hatua ya kukuta nyumba iko katika stage ya tatu ya moto, maana yake hata muda wa kupewa hizo taarifa ulikuwa umechelewa. Lakini ingetokea wamewahi kwa wakati, basi tulikuwa tunahesabu hata nyumba yenyewe tungeweza kupata asilimia fulani ya kuokoa katika maeneo yaliyoathirika. Muda ambao tumetumia mpaka kufika it's almost 5 minutes toka taarifa ile tulivyoipokea. Kwa hiyo maana yake hatukuwa na delay kubwa kutokana na taratibu zilizopo. Tulikuwa na delay nzuri tu, tulikuwa na wakati mzuri tu wa kufika, lakini tunasema muda ambapo tukio lilitokea na mpaka tunafika, kwa sababu tunafika tunakuta nyumba nzima tayari isha kuwa imeshika moto. Kwa hiyo sasa tunaanza kupambana kuzuia kwanza ili isiweze kuenea katika eneo jingine, alafu ndio tuweze sasa kuutuliza kabisa ule moto. Kwa hiyo ya laitani ungeonekana katika kipindi kidogo unavyoanza na tukapewa taarifa kwa muda ambao tumetumia, tuna uhakika tungeweza kuokoa sehemu kubwa ya nyumba iliyoathirika. Bado tunaendelea na uchunguzi, lakini katika mtazamo tu na jinsi tulivyododosa kutoka kwa wale watu walioshuhudia awali, wanasema moto ulianzia kwenye socket ambayo iko ndani ya nyumba. Kwa hiyo inawezekana ama nasema tunafikiri baada ya uchunguzi itatoka jibu sahihi, lakini kwa awali tunayemdhania wa kwanza ni umeme wa ndani ya nyumba. Waliopatwa na janga tunawaambia pole sana, lakini wale ambao tunatarajia kupatwa na majanga, kwa sababu hakuna mtu anaweza kusema kwamba mimi si halitonifika. Sisi sote ni waathirika watarajiwa. Tuchukue tahadhari zile ambazo tunaelekezwa, lakini pia tuweke kinga na tahadhari, lakini pia tujue namba ya dharura pindi unapoona shida ya moto eneo lolote, hata kama wewe ni mpita njia halikuhusu, uwajui, piga namba 114, toa usaidizi wako. Huyo ambaye anaathirika ni mwananchi mwenzako, ni ndugu yako katika nchi yako, lakini ukitoa taarifa zake mapema, maana yake atapata msaada, whether vile vitu vikubwa ambavyo vingeathirika vikawa ni vidogo, kwa sababu ya kuwahi eneo la tukio na kufanya shughuli yetu kwa ufanisi kutokana na zile taarifa tunazopata kwa wakati.
Kwa jina ninaitwa Omari Mzee, diwani wa kata ya Makorora. Tukio la moto kama janga tumelipokea kwa masikitiko makubwa kutokana na dharura ambayo imejitokeza. Baada ya kusikia taarifa hizi, tumewasiliana na wenzetu wa jeshi la zimamoto kwa ajili ya kuja kusaidia kutoa msaada. Lakini pia tunashukuru vijana mtaani walikuwa wanasaidia kwa hali na mali kuweza kuzuia janga lisiendelee na lisiwe kubwa.
Mimi naitwa Amina Mohamed Yahaya, ni mwenyekiti wa huu mtaa ambao umeathirika na moto, na hili tukio limenigusa kiukweli. Yani naumia kwa sababu unaona kama itatokea na sehemu nyingine, kwa sababu maguzo yetu mengi hapa mtaani yana shoti ya kuinama inama, na mara nyingi shoti hizi zinatokea kwenye mtaa wangu. Kwa hiyo leo lile tukio ambalo tulikuwa tunaliogopa leo limetokea. Kwa hiyo kwa kuumia kwangu nilikuwa naomba TANESCO kwenye mtaa wangu waje waangalie maguzo yangu mengi yameathirika kwa kuinama, na mengi yanatoa cheche wakati kama huu wa mvua.
Ni mtaa gani unaitwa?
Makorora Community Center B. Mimi kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa nimehakikisha katika maeneo mengine ya nyumba pembeni za majirani ya hiyo nyumba ambayo inaungua, kusimamia vijana ambao wanaweza kumwaga maji kwa upande mwingine ili moto usiweze kufika huku kabla ya fire haijafika.
Mimi naitwa Alhaji Shauri Mwinyi Mohamed, nakaa Makorora, ploti namba 276 block B. Tukio wakati linatokea kwenye saa 3:18 mimi nilikuwa sokoni, nikaja mbio kwa sababu moto unawaka nyumba ya 9 kutoka nyumba yangu mpaka nyumba ya tukio.
Baada ya kufika hapa, uliona kipi hasa kwa upande wa wananchi?
Kilichonifurahisha, wananchi walikwisha watoa watoto ambao walikuwa ndani Na baadhi ya mizigo ambayo imeokolewa. Hilo halina bayana, limefanyika wazi na Mwenyezi Mungu ameliletea kheri. Misukosuko inapotokea kwa umratil manfa ya Muhammad, anasema inapotokea tukio la mtu mgonjwa kamwangalie, kunapotokea janga kazime, kunapotokea maiti kazike. Sasa kwa kufuata istilahi ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nimehamasika kupitia dini yangu na moyo wangu na Uislamu wangu.